My story's not over. He's working for good. From broken to beautiful, misunderstood. He started this journey, he'll bring it to light. My story's not over, faith shines in the night. Pages turning, hope rewrites. Every battle, new insights. Step by step, I move ahead. In your purpose, I am led. No defeat, no ending here.
Okay, wapendwa, tunakwenda kujifunza kutengeneza Zara cap, ambapo tutaanza na hii simple alafu tutamalizia ile complicated kidogo. Hapa nimeunga vimikanda vina nchi 3, tayari nimeshavishona vina nchi 3, lakini pia hii ni canvas ambayo ni ile canvas ya kola ile kavu. Nimepima hapa ni 15, lakini pia nimeweka upana wa 3.5. Nachukua kitambaa changu ambacho nakwenda kushona kofia hii ambacho ni hiki hapa. Hapa kiko double, hapa kiko double, ambapo hii sehemu kiko 14.5 na huu upana kipo 22. Kwa nitadili na hapa, nitakwenda kuweka alama katikati. Nitachukua canvas yangu ambayo ni kavu ya kola, nitaweka alama katikati namna hii. Nitakwenda kukiweka hivi, huku ni kwa ndani, sababu kofia yetu inatakiwa ionekane kwa nje. Baada ya kuweka hivi, hapa ni kati na hapa ni kati. Nimeweka kidogo, nimeanzia kama kwenye nusu inchi, kwa hiyo nitakunja hivi. Baada ya kukunja hivi, nitakunja tena hivi, nitakunja tena namna hii. Nitakwenda kupanyosha hii sehemu. Mimi nanyosha kwa sababu hii ni canvas, lakini kama ni kitu umetumia kigumu, unaweza ukatumia hata ule wavu mkavu, ule mkavu unaweza ukautumia ule ule. Achana na wavu wa kawaida, kuna wavu mkavu wa kutunisha magauni ule, unaweza ukautumia huo kutengenezea kofia yako namna hii. Baada ya hapa nitakwenda kukazia pale imeishia canvas yangu. Basi wapendwa, nimeshona hapa, lakini pia kumbuka kichwa cha huyu mtu ni 21. Kwa hiyo utaangalia katikati, ukigawa kwa mbili unapata 11, ni 22. Kwa hiyo mimi nitapunguza moja, itakuwa 21. Kwa hiyo nitapima kwenye 10.5, napunguza kwa sababu sitaki kichwa kizima kidumbukie, na huko nitapima 10.5. Kwa hiyo nimeshona tena hapa. Baada ya kushona inapoishia canvas, nikaongeza mpaka pale upana wa kichwa changu unapoishia. Baada ya hapo nitakwenda kukunja kama ifuatavyo. Nitakunja namna hii. Baada ya kukunja hivi, nitakwenda sasa kuchora kibandiko changu kwa ajili ya nyuma kufunika kichwa. Nimepima inaishia hapa, kwa hiyo nitapimia kwenye kama kanusu inchi pembeni kidogo ili kuweza kuachia sehemu ya kuunganisha na mkanda. Alafu nitatengeneza kiduara tu cha namna hii. Nitakwenda kukata. Unaona? Nitakwenda kushona kuanzia hapa. Wakati wa kushona, mnaona nimegeuza kwa ndani ili nishone, kwa sababu huku ni kwa kitambaa, huku ni nje, lakini kwenye kofia yetu huku ni ndani. Kwa baada ya kushona hivyo, nitageuza mpate kuona ilivyo. Kofia iko hivi. Kwa hiyo baada ya hapa sasa nitakwenda kutengeneza mkanda huu hapa. Kwa hiyo huu nitaunga hii sehemu kwa ajili ya kufunga hapa.
Na huu hapa nitaunga kwa huku, nitaunga hii sehemu, unaona. Nikishamaliza kuunga hii kofia yangu hii sasa hii nitakwenda kuitengenezea vimarinda, yaani nitavuta marinda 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 marinda, sawa? Okay wapendwa, kwa hiyo kama hivi. Lakini kingine nitaka niwaambie, unaona kama hapa si panafunguka, na mimi kwa sababu niliweka canvas ndio maana imeshika. Nilizungusha tu mara moja. Kwa hiyo wewe ambao utatumia kitu tofauti na canvas, ina maana ukisha kunja hivi pindo la kwanza, unakunja tena ya pili namna hii, ili ikija kufunguka huku kwa ndani kisionekane kitu ambacho umekiweka kwa ajili ya kufanya kofia yako iwe ngumu. Lakini mimi nimeweka moja nikaweka na canvas kwa sababu kitambaa kilikuwa kidogo. Kwa ina maana ningekunja hivi huku kingeendelea kuisha. Kwa hiyo nadhani hapo pia mmeelewa. Kwa baada hapo tumemaliza. Mtu ukishavaa namna hii unafunga huku nyuma.